Kama ulivyosikia katika taarifa yetu kuu ni kwamba rais wa Ukraine Volodymyr yupo mjini Washington kukutana na rais wa Marekani Donald Trump kuzungumza jinsi ya kusitisha vita na Urusi. Lakini nini hatma ya vita kati ya Urusi na Ukraine baada ya miaka 3, wakati huu Marekani ikionekana kuunga mkono pande zote mbili? Awali mwenzangu Skola Kisanga amezungumza na Mohamed Abdulrahman, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa Ujerumani, pamoja na Boru Abdi ambaye anaanza kwa kueleza kuhusu ziara hii ya Rais Volodymyr Zelensky nchini Marekani inamaanisha nini?
Kimsingi ni kwamba uchaguzi wa Bwana Donald Trump ilibadili taswira ya uhusiano kati ya nchi ya Ukraine na Marekani, uhusiano ambapo kabla ya kuchaguliwa kwa Bwana Donald Trump ilikuwa ni mojawapo ya uhusiano nzuri sana, sio tu kati ya rais na kati ya marais bali pia kati ya viongozi wengine ikiwemo viongozi katika Senate. Ziara hii inakuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kuwa Rais Zelensky ako madarakani kinyume cha sheria na kumtaja kuwa yeye ni dikteta. Kando na hayo, amesema yeye atafanya mazungumzo na rais wa Urusi Bwana Zelensky na kusema kwamba yeye yuko tayari kufanya mazungumzo na Rais Vladimir Putin ili kuhakikisha kuwa vita hivi vinakwisha mara moja.
Mohamed Abdurahman, tunaona kwamba Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine huyu, na rais wa Marekani Donald Trump, kile ambacho kwa sasa kimewafanya kukutana, Zelensky kusafiri mpaka Washington DC ni kwa ajili ya kwenda kufanya makubaliano na kutia saini makubaliano ya madini ambayo Marekani itapewa kutoka Ukraine, lakini kufanya hivyo pia imesema itahakikisha itaimarisha usalama zaidi. Sasa hichi kinachoendelea ni kubadilika moja kwa moja kwa Marekani na namna ambavyo inahusiana na washirika wake, lakini pia ni kama ipo kimaslahi zaidi hasa kipindi hiki cha Donald Trump, na tutaona haya tu wakati huu.
Hicho ndicho ambacho kinashangaza zaidi, kwa sababu msaada ambao ulikuwa ukitolewa na Marekani chini ya utawala uliopita wa mtangulizi wa Trump ambaye ni Joe Biden ulikuwa ni msaada ambao unatolewa kwa Ukraine kwa kile kilichoelezwa kwamba Marekani inasimama kidete na Ukraine pamoja na nchi nyingine za Ulaya kuisaidia Ukraine ili kukabiliana na kitisho kikubwa cha adui yake mkuu Urusi. Lakini hiki kilichotokeza baada ya Trump kuingia tena madarakani limekuwa ni jambo la mshtuko, sio tu kwa Ukraine, lakini hata kwa nchi za Ulaya na jumuiya ya kimataifa kwa jumla. Tunachoweza kusema ni kwamba msaada uliokuwa ukitolewa ulikuwa umetolewa bila ya kuelezwa kwamba ulikuwa ni mkopo, bali ni msaada wa kuinusuru Ukraine. Sasa Trump amekuja na hili analolieleza kwamba msaada uliotolewa na Marekani ni fedha ambazo zimetolewa kwa Ukraine na lazima Zelensky na Ukraine wazilipe fedha hizo. Na hichi kinachotokeza hivi sasa, mimi naweza kusema kwamba ni kutekwa nyara kwa Zelensky, kwa maana ya kwamba analazimishwa afuate kile ambacho Trump anataka, na inaelekea wazi kwamba hana chaguo jingine, na kile ambacho utawala wa Trump umekionyesha dhahiri ni kwamba unaweka mbele maslahi yake ya kiuchumi zaidi na maslahi ya wafanyabiashara wakubwa wakubwa ambao ni marafiki wa Trump. Na sidhani kwamba hiki kinachotokeza hivi sasa ni kwa ajili ya Marekani, lakini kama nilivyosema ni kwa ajili ya Trump na watu wengine marafiki zake, ambapo na hili linatoa kitisho kwamba pengine si Ukraine tu, lakini hili linaweza kufuata hadi katika nchi nyingine kwa mtazamo mwingine.
Naam, Boru Abdi, ni kama Rais Donald Trump amebadili msimamo wake kuhusu Ukraine, hasa kwa Rais Volodymyr Zelensky. Ni juma tu lililopita alisikika akisema kwamba Volodymyr Zelensky ni dikteta na hajaruhusu taifa lake kuweza kufanya uchaguzi, lakini leo hii tunaona wanakaa meza moja na kuweza kuidhinisha makubaliano haya kuhusiana na madini ya Ukraine, lakini pia na namna Marekani itatoa msaada kwa ajili ya vita vinavyoendelea kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Hii maana yake nini tena?
Hii inamaanisha kwamba kimsingi Rais Donald Trump hana msimamo dhabiti. Yeye pale ambapo tu mtu atamwonyesha kwamba yeye ndiyo mbabe wa kipekee, iwapo utashumu pete, basi yeye hana budi kubadilisha msimamo wake. Kingine ni kwamba kwa upande wa Bwana Vladimir Zelensky, Volodymyr Zelensky na yeye pia alilazimika kuondokana na msimamo wake ambapo alikaza kamba na sasa amekubali kutia saini mkataba huo, mkataba ambao utaipa serikali ya Marekani nafasi kubwa zaidi katika baadhi ya madini ambayo ni ya muhimu sana katika karne hii ya sasa. Kwa hiyo wote wawili wamebadilisha msimamo, lakini ningependa kutaja kwamba kabla ya Rais Zelensky kuja nchini Marekani, ziara yake ilifuatilia ziara ya Rais wa Ufaransa na ziara ya Waziri Mkuu wa Uingereza ulitangulia ziara hii ya Bwana Zelensky, kwa kuwa tisho la serikali ya Urusi haiathiri Ukraine peke yake bali pia Ulaya kwa ujumla. Kwa hiyo wao pia walimshawishi, lakini ni vema tuangalie kwamba japo hali hii kinadharia inahusu nchi ya Ukraine peke yake, kuna mataifa mengine ambayo yanategemea kwa kiasi kikubwa usaidizi wa serikali ya Marekani kuhusiana na ulinzi wake. Nikitolea mfano hapa serikali ya Korea Kusini pamoja na Japan. Mataifa haya pia yataangalia mchakato huu kati ya Marekani na Ukraine kwa upande mmoja, kati ya Marekani na Urusi kwa upande mwingine, na mataifa ya Ulaya, na yataanza kujiuliza maswali mazito zaidi.
Mohamed Abdrahman, kama alivyozungumza hapo Boru Abdi, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amefika Marekani baada tu ya kuondoka kwa waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer, kadhalika pia na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Hii inaleta taswira gani kuhusiana na Umoja wa Ulaya kuhusu vita inavyoendelea, vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine?
Taswira ambayo imejitokeza kwa hakika ni kwamba viongozi hawa wawili, waziri mkuu wa Uingereza na rais wa Ufaransa, wamefanya ziara hizo mbili huko Marekani, ambazo ni ziara tofauti, kwa madhumuni ya kujaribu kumrai na kumwonyesha Trump kwamba Urusi chini ya Putin si nchi ambayo inaweza kuaminika, na kwamba tunapozungumzia suala la Ukraine, labda wanajaribu kumtahadharisha kwamba awe na tahadhari kubwa katika namna anavyojaribu kuwa na uhusiano mzuri wa maelewano pamoja na Putin, kwani Putin binafsi si mtu mwenye kuaminika. Lakini kile ambacho ninachokiona mimi hivi sasa ni kwamba wakati Marekani imejitokeza wazi wazi kuwania madini ya Ukraine, kuna ripoti ambayo imejitokeza pia kwamba hata Ufaransa imekuwa katika mazungumzo na serikali ya Rais Zelensky kutaka kwamba iwe na usemi fulani katika rasilimali za Ukraine, na mazungumzo hayo yanasemekana kwamba yamekuwa yakiendelea tangu mwaka uliopita, na hasa lengo la Ufaransa ni kwamba madini hayo yaisaidie Ufaransa katika sekta yake ya ulinzi. Kwa hivyo utaona kuwa Skola kwamba Ukraine sasa hivi imegeuka kuwa ni mhanga wa kinyang'anyiro cha wale ambao walijitokeza kusema kwamba wanaisaidia Ukraine kuinusuru ili iweze kuwa ni nchi ambayo itajisimamia yenyewe ikiwa na uhuru wa mipaka yake na hali kadhalika kuweza kuwa ni nchi ya kidemokrasia na utawala bora. Lakini kinachotokeza hivi sasa ni kwamba haya yote yalikuwa ni karata tu za kisiasa na kidiplomasia, lakini kubwa zaidi ni kuwa hayo yaliyotokea yanaonyesha dhahiri kwamba nchi hizi zimekuwa na kitu kingine nyuma ya pazia, na hicho ni kulinda maslahi yao ya kiuchumi. Kwa hivyo hali inavyoonyesha hivi sasa ni kwamba linazuka swali kubwa. Swali lenyewe ni je, nani atanufaika zaidi katika mgogoro huu kati ya Ukraine na Urusi? Nafikiri kwamba atakayenufaika hakuna mwingine bali ni Putin katika mzozo huu wa mataifa haya mawili.
Na Mohamed Abdrahman, ukisema kwamba atakayenufaika ni rais wa Urusi Vladimir Putin, unamaanisha nini tafadhali?
Kile kinachomaanisha ni kwamba tukumbuke kuwa kabla hapo taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa au niseme kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na Rais Donald Trump zimekuwa za utata na wakati mwingine zimewashangaza hata washirika wa Marekani kwa maana ya wanachama wa Umoja wa NATO na halikadhalika Umoja wa Ulaya ambao Wamesimama kidete katika kuisaidia Ukraine. Wengi wao katika Umoja wa Ulaya, ukiziwacha nchi chache kama Hungary, wamekuwa katika upande wa kuiunga mkono Marekani katika kumsaidia Zelensky. Sasa kile ambacho kinaonekana hapo kabla na kinachoendelea kuonekana hivi sasa, nikijibu swali lako, ni kuwa ni dhahiri ni kwamba Putin yuko tayari kuelewana na Trump na Trump yuko tayari kufanya hivyo hivyo kwa kuhakikisha kwamba panapatikana maelewano ambayo Ukraine itakuwa ni mhanga. Nasema hivyo kwa sababu kauli za Trump wakati mmoja alisema kwamba Zelensky lazima awe tayari kutoa maridhiano ambayo yatapelekea hata kupoteza baadhi ya ardhi za Ukraine. Na hili ndilo ambalo Putin amekuwa akilipigania kwa muda mrefu. Anataka kuona kwamba zile ardhi za mashariki, kwa mfano katika eneo la mkoa wa Donbass na maeneo kama Donetsk na Luhansk, hayo ni maeneo ambayo yatabakia kuwa sehemu ya Urusi tangu pale ilipojiingiza huko Ukraine na kuyateka maeneo hayo. Kisingizio ni kwamba maeneo hayo yana wazungumzaji wengi wa lugha ya Kirusi na wana asili ya Urusi. Kwa hivyo atalitumia hilo, na inaelekea kwamba Trump atakuwa tayari kumshinikiza Zelensky ili Urusi nayo ipate sehemu yake ya tija katika mzozo huu. Na nafikiri kile ambacho Trump anakipigania zaidi sio tu amani kati ya Ukraine na Urusi, lakini hali kadhalika Urusi ni dola kubwa, na Trump kama nilivyosema hapo kabla, pamoja na yote malengo yake ni kuhakikisha kuwa anakuwa na mamlaka makubwa katika maslahi ya kiuchumi katika sehemu nyingi duniani, na Urusi ni sehemu mojawapo.
Naam, ni Mohamed Abdrahman huyo mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa Bonn kule Ujerumani. Tuko pamoja naye Boru Abdi, mchambuzi wa siasa kadhalika pia akiwa nchini Marekani. Kwa pamoja tukiangazia kuhusiana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye amesafiri mpaka Washington kukutana na mwenyeji wake rais wa Marekani Donald Trump katika kutiana saini kuhusiana na mkataba wa madini kati ya Marekani na Ukraine. Msikilizaji, unaweza kutuandikia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili. Kadhalika matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya BBC News Swahili na ukurasa wetu wa Facebook pia matangazo haya yanakujia moja kwa moja na tunasikika pia kupitia redio ya shirika mbalimbali. Ukiwa nchini Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Radio 1 ya Dar es Salaam, Radio Kwizera kule Ngara, CGFM Tabora na Nuru FM Iringa katika nyanda za juu kusini mwa taifa hilo. Mimi ni Skola Kisanga, lakini hapo awali ulikuwa na mwenzangu Sarafina Robi. Boru Abdi, nitarudi kwako. Katika mazungumzo ya jana, waziri mkuu wa Uingereza alisema kwamba, na nukuu kile alichokisema, yeye anasisitiza kusema Trump ndiye muhimili wa kuweza kudumisha amani nchini Ukraine na kama vita hivi vya miaka 3 vitamalizika. Kuyazungumza haya yanamaanisha nini hasa? Na hilo unaliona kwamba Trump ndo muhimili wa kuweza kumalizika kwa vita vya Urusi na Ukraine?
Kimsingi ni kwamba Cha muhimu ni kwamba viongozi hawa wote sasa tunaelekea katika sehemu ambapo wote wanakubali kwamba vita hivi haviwezi kuishi katika uwanja wa vita, bali vita hii ambayo inaendelea kwa miaka 3 sasa itahitaji uvumbuzi wa kuketi kwenye meza ya mazungumzo na kuweza kuipatia ufumbuzi au mwarobaini ambao unaohitajika, na hiyo itaweza tu kupatikana kupitia kwa njia ya mazungumzo. Katika serikali ya awali ya Marekani iliyokuwa inaongozwa na Bwana Biden, mazungumzo hayakupewa nafasi kwa kuwa serikali hiyo pamoja na muungano wa Ulaya ulitaka kumfunza funzo rais wa Urusi. Lakini jambo ambalo bado linatia watu dukuduku ni kwamba je, rais wa Marekani Donald Trump ambaye kwa kawaida yeye ni mtu ambaye ni rahisi kumshawishi, je, ataweza kumkumbatia rais au maono ya rais wa Urusi? Kwa hivyo Nchi ya Ukraine kama alivyotaja mwenzangu ipoteze maeneo kama vile Donbas, Donetsk na Luhansk. Je, itakuwa ni mazungumzo ambayo ni ya kihaki au ni mazungumzo ambayo Ukraine itawekwa mahali ambapo ni vigumu kwa nchi hiyo kupata manufaa kutokana na mazungumzo hayo?
Mohamed Abdrahman, tuliona kabisa wakati wa mazungumzo ya kuweza kutafuta suluhu ya mzozo huu ni kama Marekani iliwashangaza wengi, hasa washirika wake wa magharibi baada ilipofanya ile mazungumzo ya kwanza kabisa na Moscow tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Na awali tuliona Donald Trump ni kama alikuwa anamlaumu Zelensky kwa vita na kumkosoa kwamba ameshindwa kabisa kuanzisha mazungumzo ya amani mapema, lakini wakati huo tuliona wakati mazungumzo yale yakiendelea kule Saudi Arabia, Zelensky aliona ni kama Ukraine haikushirikishwa ipasavyo. Sasa hii ya sasa tunaoiona kwamba huyu huyu Donald Trump leo hii anakutana na Volodymyr Zelensky, mazungumzo ya kumaliza huu mgogoro, unadhani tutayaona yenye kuzaa matunda bila wawili hawa kunyosheana vidole?
Mimi kile ambacho naweza kusema Skola ni kwamba hayo mazungumzo yaliyofanyika Saudi Arabia sio kwamba Ukraine haikushirikishwa tu ipasavyo, lakini haikushirikishwa kabisa. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya pande mbili, kati ya waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Rubio na Lavrov, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi. Na hiki ndicho ambacho kiliwashangaza wengi kuwa Marekani imekaa na upande mmoja tu katika kutafuta suluhisho la Ukraine badala ya kuzishirikisha pande zote mbili na kutimiza ile ahadi ya rais wake Trump kwamba atakapochukua madaraka atakuwa ni mtu wa kuleta amani, sio tu huko Gaza, lakini pia katika mzozo wa Ukraine. Hili linaloonekana ni kwamba Trump ametumia ubabe, na narudia kusema tena ubabe, kwa maslahi ambayo yatakuwa zaidi ni ya upande wa Marekani, kwa kuzingatia kuwa Urusi ni taifa kubwa. Na la kushangaza zaidi si hilo tu, kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kabisa tumeona kuwa azimio lililopitishwa kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na hali kadhalika katika Baraza la Usalama kuhusu Ukraine, kwa mara ya kwanza Urusi na Marekani zote ziliungana kuliunga mkono azimio lile ambalo liliwasilishwa na Marekani. Kuweka hayo yote pamoja, unaona kwamba ipo nafasi ya kuweza kupatikana suluhisho, lakini kwa bahati mbaya, kwa mtazamo wangu, nasema kwamba suluhisho hilo halitokuwa na tija kwa Ukraine. Na kinachosikitisha ni kwamba wako wa Ukraine waliopigana vita kuinusuru nchi yao kwa gharama zote, lakini sasa wamekuwa ni mhanga kutokana na hali ya kulazimishwa na Marekani kwa kisingizio kuwa imeisaidia Ukraine, na Ukraine imejikuta katika wakati wote ikiwa ni tegemezi, na katika hali hiyo, hayo ndiyo matokeo yake.
Boru Abdi, mazungumzo haya yanaendelea. Volodymyr Zelensky wa Ukraine yuko na Donald Trump Marekani, lakini wakati huo kule katika maeneo kama Donetsk tunaona kwamba bado mashambulizi yameendelea katika ukanda wa mashariki wa Ukraine. Lakini cha kujiuliza sasa, Urusi inatuma ujumbe gani wakati huu ikiendeleza mashambulizi, lakini wakati huo tunajua ilifanya mazungumzo na Marekani, na wakati huo tunaona Volodymyr Zelensky anakutana na rais wa Marekani Donald Trump.
Hii ndiyo taswira ya taifa ya Ukraine na mataifa mengine ambayo wao wanaamini ubabe badala ya mfumo wa kisheria. Kile anachofanya Bwana Putin ni kwamba anauma kwa upande mmoja na kwa upande ule mwingine anapuliza. Waziri wake wa mambo ya nje Lavrov alikuwa katika nchi ya Saudi Arabia akifanya mazungumzo na rais na waziri wa mambo ya nje ya Marekani Marco Rubio, akisema kwamba wao wako tayari kufanya mazungumzo. Lakini upande ule mwingine nchi yake inawapiga vita kwa kutumia zana nzito nzito nchi hiyo ya Ukraine. Kwa hiyo jambo ambalo litakuwa ni vigumu zaidi kutathmini, kwa kuwa katika baadhi ya vyombo vya habari vya nchi hiyo, yani Urusi, rais wa nchi hiyo amesema kwamba wao wameshinda, na kwa hiyo Kuwekwa saini au kuwepo kwa mazungumzo ya amani kwake yeye anaona kama ni ushindi, lakini kwa mtazamo wangu kumekuwepo na mabadiliko kuhusiana na kauli na vitendo vya Rais Trump baada ya kauli yake ya awali ya kumsemeza rais wa Ukraine kama dikteta ambaye hata hajawahi chaguliwa. Kwa hiyo kuna mabadiliko, lakini bado hofu bado inasalia kwamba iwapo nchi ya Ukraine ambayo ina wafuasi wengi sana nchini Marekani, hususan katika baadhi ya bunge ya Congress ya nchi hiyo, je, mataifa mengine au taifa lingine ambalo halina uzito, mvuto na ambapo pengine haihusishi taifa kubwa ambalo nchi ya Marekani linaona kama ni hasimu wake mkubwa, je, Marekani itakuwa itafuata mkondo wa kisheria au itafuata mkondo wa kibabe na pamoja na kuhakikisha kwamba maslahi yao itakuwa mbele badala ya maslahi ya taifa hilo ambalo pengine linakandamizwa na taifa kubwa ya nchi jirani.
Boru, ukiangalia namna ambavyo msimamo wa Marekani unavyobadilika katika mgogoro wa Urusi na Ukraine, unaleta picha gani hasa na nini hapa ambacho unadhani mataifa mengi yanaweza kujifunza?
Mataifa mengi yatahitaji kuwa makini zaidi kwa kuwa taifa hili la Marekani, taifa ambalo japo pamoja na dosari chungu nzima au kuwepo kukosa kuhakikisha kwamba kauli na vitendo vyao vinaandamana, lakini katika utawala huu mambo yatakuwa vigumu zaidi, na taifa ambalo litakuwa katika mstari wa mbele kushumu pete ya rais ambaye anajihisi kwamba yeye ni si rais bali ni msimamizi wa ambaye anaweza kuleta mabadiliko kwa kutumia njia mbadala, na kwa hiyo yeye ni mfalme na wala sio rais. Na hisia kama hizo au taswira kama hiyo au maono kama hayo ni lazima baadhi ya mataifa mengi zaidi katika wizara yao ya mambo ya nje watahitaji kuwa na njia mbadala, wasije wakajipata kwamba wao wameuzwa au wamenadiwa katika soko na fikra ya Bwana Trump.
Mohamed Abdrahman, sasa kwa mazingira haya ya sasa tunayoyaona, Marekani kupata madini, Ukraine kumaliza vita na uwezekano pia Urusi kupata sehemu ya ardhi kama mlivyotaja, kama maeneo kama Luhansk, kama Donetsk. La kujiuliza sasa hapa, unadhani ni nani ambaye ataonekana kunufaika zaidi? Lakini baada ya haya tunayaona kukutana kwa viongozi hawa, unaiona suluhu ya kumalizika kwa vita hivi vya Urusi na Ukraine baada ya miaka 3?
Hili la kunufaika, bila shaka atakayenufaika zaidi ni Marekani, wa pili atakayenufaika zaidi kwa upande mwingine ni Urusi. Kuhusu suala la kuwa vita vinaweza vikamalizika, nafikiri hali hii ambapo mzozo huu umefikia hadi hivi sasa ni dhahiri kabisa kwamba vita vinaweza kumalizika. Lakini je, nikirudia yale niliyoyazungumza hapo kabla, vitamalizika kwa gharama ya nani na kwa hasara ya nani? Bila shaka watakaopata hasara kubwa ni wananchi wa Ukraini, kwa sababu haya yaliyofikiwa wamelazimishwa kuyakubali, au niseme rais wao amelazimishwa kuyakubali. Huu unaweza kuwa ni mkakati unaoendelea wa Marekani, na mimi nahisi kwamba pale ambapo Marekani itahisi kwa Zelensky ametimiza yale matakwa yake, itarudi tena katika kile kile ilichokikusudia hapo kabla. Lakini zaidi, jingine kubwa ambalo lazima tulizingatie ni kuwa hiki kinachotokea ikiwa ni tahadhari kama alivyozungumzia Abdi kwa nchi zetu za Kiafrika.
Naam, asante sana Mohamed Abdrahman, mchambuzi wa siasa.